Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao wana historia yao ndani na nje ya Tanzania, wakiweza kuongoza katika vilabu ambavyo vimechukua makombe mengi sana. Hapa nazungumzia Dar Young African. Unafahamu msimu wa 2020-21 ulipoweza kumalizika, mafanikio ambayo ameweza kuyapata Dar Young African ni kuweza kutinga katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, pamoja na kuweza kubeba kombe la Mapinduzi. Hapa nazungumzia baada ya kuweza kumpiga mtani wake Wekundu wa Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty. Pia unazungumzia mafanikio mengine ni kuhusiana na kombe la FA ambako waliweza kufika hatua ya fainali, lakini bahati haikuweza kuwa upande wao na Wekundu wa Msimbazi wakaweza kuchukua kombe hilo kwa kumfunga Young African bao 1-0. Sasa maboresho kikosi sasa hivi yameshaanza kufanywa na tayari unaambiwa asilimia zaidi ya 90 yameshaweza kukamilika. Wanasubiri tu kuweza kufanya marekebisho mengine ili kuweza kuhakikisha kikosi chao kinakuwa vyema. Unafahamu tayari wameshawasili pale nchini Morocco kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ambao watakwenda kushiriki klabu bingwa, ligi kuu Tanzania bara na makombe mengine. Kwa hiyo unaambiwa kwamba wachezaji tayari wako pale, lakini unaambiwa kwamba bado unaendelea kwa Young African, tayari wameshasajili, lakini unaambiwa kwamba kuna zile nafasi ambazo zimeongezwa mbili pale, wanaangalia namna kuweza kuongeza nani na nani ili waweze kuziba mapengo na kuweza kujizatiti kabisa msimu ujao. Sasa kuna jina ambalo limekuwa likisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, inazungumzia Yannick Bangala Litombo, ambaye unaambiwa kwamba huyu ni mchezaji raia kabisa halali wa DRC ya Congo. Unafahamu Young African na wa Congo wana undugu wale, ni hatari. Hata Pepe Kalle alishawahi kuimbaga nyimbo kuhusiana na Young African kama unakumbuka. Kwa hiyo kuna kaundugu kati ya Congo na Young African. Sasa tutizame ubora wa, nazungumzia Yannick Bangala Litombo, moja beki kisiki, beki ambaye unaambiwa kama anakaba mpaka kivuli. Sio maneno yangu, ni maneno ya wananchi wanaosema kwamba mchezaji wao anakaba mpaka kivuli. Ni moja kati ya beki ambaye unaambiwa kwamba aliwahi kuitumikia klabu ya Farabati ya kule nchini Morocco, ambao anahusishwa Chris Mushimba Mugalu kwenda kujiunga. Pia beki huyo aliwahi kuitumikia klabu ya AC Vita, na kuna wakati Young African ilijaribu kumsajili wakati akiwa AC Vita, lakini kuweza kufanikiwa kwenye hilo. Sasa inaelezwa kabisa klabu ya Young African imeshafika makubaliano binafsi kabisa na Yanga, beki huyo ya kikosi cha Young African, na msimu wa 2020, msimu ujao wa 2021-22 utaweza kushuhudia ubora wake. Bangala amechukua nafasi ya Mgana na aliyekuwa naoza wa klabu ya Young African, anazungumzia Lamine Moro. Pia anazungumzia engineer, ameweza kuthibitisha kweli tayari amesainiwa Yanga na wanamtambulisha wakiwa Morocco, na sasa atajiunga na klabu hiyo akitokea DRC ya Congo kwa mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 250. Yanga watapaswa kulipa kama sehemu ya uhamisho wa Yannick Bangala Litombo, moja kati ya beki viseki ambaye unaambiwa kwamba kule kwao anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo sasa hivi ubabaishaji kwenye swala la usajili pale Young African wanachukua kile ambacho kiko bora kwa mujibu wa kauli ya Engineer Els ambaye anasimamia masuala yote ya usajili pale Young African. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili wa.